Kwa kweli ujangili wa tembo katika sehemu nyingi sana tumejaribu kukabiliana nalo, lakini bado upo. Tunataka tufikie ile pale wanazungumzia zero poaching is possible. Yaani tufikie sehemu ambayo kwa kweli tunasema kwamba sasa hatuna ujangili. Kwa hiyo bado tuna matatizo, kwanza ujangili wa tembo, pamoja na kwamba kwa sehemu kubwa kweli sasa hivi tumefanikiwa, lakini bado upo.
Jumla ya majangili 520 walikamatwa kwa vitendo au makosa mbalimbali kinyume cha sheria ya kuhifadhi wanyamapori na kanuni zake. Aidha, kutokana na udhibiti huo, matukio ya vifo vya tembo kutokana na ujangili yamepungua kutoka tembo 17 katika mwaka wa fedha 2015 2016 hadi tembo 8 mwaka wa fedha 2016 2017. Jumla ya wageni 20,584 walitembelea hifadhi kwa shughuli za utalii wa picha, ambapo watalii wa Tanzania ilikuwa ni 4,952 na watalii kutoka nje ni 15,632.
Inasemekana kuwa kama tukiacha ujangili huu uendelee kwa kasi kubwa ambayo hii tutaendelea kupambana nayo, kasi hii isiwepo, hatutakuwa na tembo tena ndani ya pori la akiba la Selous ifikapo mwaka 2022. Hivyo ni vyema kwa pamoja tuendelee kupambana, hawa tembo wetu waendelee kubaki na kuzaliana.
Tuna tatizo la tembo, wanyama tembo. Mgeta, kunaitwa Mgeta. Na hili ninatoa ombi, nafikiri hivi vinavyochukuliwa wakubwa wataona. Sua. Ninaomba tafadhali, mimi kama diwani wa kata ya Majimaji, ninaomba wafike ili kwa ajili ya kusaidia kuwafukuza hawa tembo, kwa maana hiyo kwamba wanaharibu vyakula, yani wakiingia kwenye shamba wanaharibu vile kila kitu.
Maeneo yenu tupambane na tembo kistaarabu.
Nafikiri.
Tembo arudi katika hifadhi kistaarabu badala ya kumjeruhi au kumuua. Tusikilize maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu. Mara tembo anapoingia katika maeneo ya makazi au mashamba, basi toeni taarifa kwa wenzetu wataalamu, watafika haraka na kuwarudisha wale tembo katika hifadhi.
Unaelewa? Kwa sababu katika statistics zilizoonyeshwa hapa hivi karibuni zinaonyesha kwa miaka mitatu mizoga walioona ni kama 7 tu, na miwili tu ilikuwa ya poaching, mingine ilikuwa ugonjwa. Kwa kweli hii serikali inastahili sifa kwenye poaching, imesucceed 100%. Na sehemu zingine kulikuwa na tembo, lakini sio kama wa Selous. Selous walikuwa wengi zaidi, 110,000.
Watoto sasa hivi ukienda kwenye hifadhi zetu za Selous, ukienda Mikumi, ukienda kule Maswa Game Reserve, Moyowosi, wanyama wameongezeka sana. Kwa hiyo.
Watu wanapata shida sasa hivi ya kupeleka sehemu ya kuuza. Na mimi nawaomba wale wenye meno sasa hivi ya tembo hawana sehemu ya kupeleka, eh? Watashikwa, wakiweza watuletee tu. Yaani kwa sababu gani? Utakaa nayo na tutakuja kuyapata. Tunawapeleka kila mtu tunamfuata, tunamshika. Na tukimshika yeye mmoja tunamuuliza wewe umeyapata wapi? Shika wewe unampeleka. Sasa hivi wewe kama umeshikwa tunatuambia sawa, wewe umeyapata wapi? Tueleze. Haya, huko alikoyapata wewe umepata, ulikuwa una mpango wa kuyapeleka wapi? Na yeye tunamfuata. Huko anakoyapeleka sawa, wewe ulikuwa unampeleka unakwenda wapi? Kwa hiyo levels zote. Kwa hiyo tunachoomba kwa biashara hiyo wao waache, kwa sababu hawa
Kama ambavyo mnafahamu, kwa mfano kule ukanda wa Selous, katika miaka michache iliyopita kulikuwa kuna wimbi la ujangili kubwa sana ambalo lilipelekea karibu 90% ya tembo kuweza kupotea kule, na hii ilikuwa ni mojawapo ya msukumo kwa WWF kuingia katika kusaidia jitihada za serikali kuweza kuhifadhi tembo.